Kanisa la KKKT Usharika wa Mtonga limeadhimisha sikukuu ya Mikaeli na watoto kwa kutoa misaada, huku pia likiwaasa wazazi pamoja na watoto kuwa na wajibu wa kumtumikia Mungu. Naomi Mangula ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi kwenye sikukuu hiyo amewaasa watoto kusoma kwa bidii, huku akiwataka wazazi kuendelea kujitoa kwa ajili ya kanisa.
Niliwasa watoto kwanza kabisa wazingatie neno la Mungu, wajiamini, wasome kwa bidii, na niliwatia moyo kwa kweli kwamba wao ni rasilimali ya taifa, viongozi mbalimbali wa siku za usoni ambao kwa kweli tungewatarajia sio tu katika uongozi lakini katika kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Hivyo wakiwa waadilifu basi wanaweza kutatua changamoto hizo, na uadilifu kwa kweli sisi Wakristo tunatakiwa kuzingatia neno la Mungu.
Naye Mwalimu Christina Peter ambaye ni mwenyekiti wa idara ya watoto, jinsia pamoja na wanawake wa kanisa la KKKT Mtonga amesema.
Naitwa Mwalimu Christina Peter, mwenyekiti wa idara ya jinsia na watoto, kitengo cha wanawake na watoto, usharika wa Mtonga, au wakati mwingine tunapenda kuita sikukuu ya watoto na malaika wote. Kwa hivyo kama ilivyo ada kwa kanisa letu, tarehe 1 katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, siku hii inasherekewa kote nchini. Kwa hivyo na sisi kama ni sehemu ya kanisa na pia sehemu ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, tumeungana na Wakristo wenzetu Tanzania ndani ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri kusherekea sikukuu hii ya watoto.
Naye mchungaji William Moses Karata wa kanisa la KKKT Mtonga amewaasa pia wazazi kuzingatia namna ambavyo watoto wao wamekuwa wakipenda kufika kanisani, hivyo kuwataka kutokatisha tamaa.
Ninapenda kumshukuru Mungu mno kwa neema na baraka zake nyingi kwa ajili ya siku hii njema, siku ya Mikaeli, yani malaika Mikaeli na watoto wote ulimwengu mzima. Wamezungumza mambo mengi makubwa mazito. Jambo la kwanza, wameomba sana wazazi waruhusu watoto kwenda kanisani, na si kwenda kanisani tu, lakini pia watoto wameshauri kwamba wao na wazazi wao watangulizane, sio watoto waende kanisani lakini wazazi wabaki nyumbani, bali wazazi na watoto pamoja waende kanisani. Na pia wameomba kulindwa, kulindwa, jambo la msingi sana kulindwa, kwamba siku hizi mambo yamebadilika. Kuna ubakaji, kuna unyanyasaji kijinsia, kuna usagaji, kuna mambo mengi ambayo yanafanana na hayo.
Kwa upande wa mhitaji wa msaada, Margaret Mwashunda wa kanisa la KKKT Mtonga ambaye ni mjane anahitaji msaada, amewaomba wana KKKT Mtonga pamoja na wana KKKT wote na hata wananchi kwa ujumla kumpa msaada kutokana na uhitaji.
Mimi kwa jina ni Margaret Enea Mwashunda. Nilikuwa nimefiwa na mume wangu mwezi wa 12 tarehe 22 mwaka jana. Ilikuwa kwa kweli tumejenga nyumba, tulianzia hapo msingi, vilivyofikia hatua ya kufunga renta vizuri, lakini ilivyofikia hatua hii ya kuendelea ndio mwenzangu ameshikwa na maradhi amefariki dunia. Kwa hiyo hapa naona jinsi, yani sina jinsi, watoto wote wamefaulu, na mtoto wa form 3, mtoto mmoja kwanza ameacha mtoto mmoja form 4 na mmoja ni form 3, mmoja ni form 2, mmoja form 1. Watoto hawa, mmoja huyu amefaulu ataka kwenda chuo, lakini hakuweza kwa sababu ndio hivyo, hali imekuwa ngumu.
Majina naitwa Mathayo Gamaliel Siafu. Mwaka jana tumepoteza baba yetu. Kwa sasa hivi hatuna uwezo wa kusoma kwa sababu tunahitajika pesa kila wiki na tuko watu warudi shuleni. Kwa tunaomba msaada wenu. Na mazingira hapa nyumbani pia ni mabovu. Hata sehemu tunapolala. Kwa tunaomba mtusaidie.
Naye mwenyekiti wa diakonia ya kanisa la KKKT Mtonga, Anna Senakai, amesema.
Anna Sekakai ni mwenyekiti wa kamati ya diakonia katika ushirika wetu wa Mtonga. Katika kamati yetu tunashughulika na matendo ya huruma, kwa maana kuwatembelea wenzetu wenye uhitaji na kuwatambua, kuwashauri, lakini pia kuwaombea, lakini pia kuwasaidia pale ambapo tutaweza kuwasaidia. Na wengine ni wagonjwa, wengine ni wazee, wapo wajane na yatima, lakini huduma tunayotoa zaidi ni kwa wale ambao hawana msaada kabisa, kwa sababu kuna wengine ni wajane lakini wanajimudu, wana watu wa kuwasaidia. Kuna wengine ambao hawana kabisa msaada mahali popote, hao ndio ambao kwa kweli tunalenga zaidi kwanza Kuwasaidia ili waweze kupata huduma yao kwa ukaribu. Kwa leo tumefika katika nyumba ya mama huyu, tulielezwa habari zake, changamoto kama ulizozisikia na sisi tulizisikia, na ndio maana tumefika hapa kumuona.
Wangu mimi kwa washarika wenzangu wa KKKT usharika wa Mtonga na wana KKKT wengine wote na wana matendo ya huruma wengine wowote pale, tuweze kutoa sadaka za kuwasaidia wahitaji mahali popote tutakapoona watu wapo, ili tuweze kuwainua wenzetu wawe katika. Hata hivyo kuna watoto wapo hapa wanasoma hawana fedha ama hela za michango ya shule. Pia ninaomba mtu yoyote atakayewiwa tuweze kuwasaidia ili watoke kwenye janga hilo. Tutafanya tathmini ya fundi kisha tutajua kwamba ni uhitaji kiasi gani alionao huyu mama.